Ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiri akifokafoka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema weka. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa, ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge, ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama hii, achana nayo. Nani ajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa, wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika, oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, mwanamke huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Makinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Makinda mwanamke ni spika. Sasa kuna shida gani? Hii mwanamke anakujaje? Mbona mimi amniambie mwanaume? Si mnaona kuna shida eh? Yaani nyinyi mkiwa na nafasi, nyinyi wenyewe ndio mnaanza mwanamke, mwanamke. Yeah. Haina kazi, haina maana. Mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati. Wewe mwenyekiti wa kamati kama mwanamke. Yaani wewe ndio unawakumbusha watu, wewe mwenyewe ndio unajishusha tuseme. Na kujiweka kwenye klasi mwenyekiti, mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji fulani. Mtu atauliza, mwenyekiti wenu mwanamke, inakuhusu? Kabidi ujumbe wangu huo. Na ndivyo walivyo wenzetu wa Norway nilichojifunza. Wanabaki walivyo. Na taifa likiwa na ngazi nyingi za uongozi ambazo zinaongozwa na wanawake, taifa hilo ni salama sana. Ni salama sana. Kwa sababu wanawake mnamuogopa Mungu, wanawake mnajua tuna hatima, tuna watoto, tuna wajukuu. Yaani hilo nalijua, liko ndani ya damu, mnajua. Huwezi kufanya jambo la ovyo, unajua kabisa hili litatumbukiza hawa wote. Huwezi kufanya jambo la namna hiyo.